Kurusha mdomo.
Nani unaambia wacha kurusha mdomo kijana?
Hebu uliza.
Wewe.
Sikiza mama, tulia kwanza.
Ati daktari anaambia mama wacha kurusha mdomo.
Tulia.
Mdomo gani?
Tulia. Wacha aongee.
Hebu unajua
Wacha aongee.
Mnawezaje nipeleka kwa mganga?
Mama naye. Eh?
Mnawezaje nipeleka kwa mganga, mam?
yani
Kwa mganga kufanya nini?
Nani
mpaka
Nani
nani alikupeleka kwa
umepata nguvu
tuliwacha kuwezi kuomba Mungu, sasa tunaomba
mganga?
unaniamkia
Mam,
waganga.
mimi.
unawezaje nifanyia hivyo? Mimi
Daktari, unaona
Ni nani sasa?
nilikukosea wapi?
Nimesema saa hizi muache
tunakoseana heshima.
Nilikukosea wapi?
Tunakoseana heshima.
kusema ni kitu gani mnataka.
Tumefikishana hapa. We've not been communicating. There's nothing we've been doing.
Hebu tuondokee, hatutaki maneno zako.
There's nothing we've been doing.
Tuko na mtoto wa kushughulikia na masaa zimeenda.
After all that time,
Tumeshinda hapa tukikutafuta airport ukiwa na wanaume wengine huku. Uachane na mtoto yangu.
after all that time, ma'am,
Hebu twendeni.
Ma'am, tafadhali. This is not the way you can solve things.
No. We can't talk about
Which things are we solving?
Mary, Mary.
Which things are we solving?
Hmm?
Which things are we solving?
Ma'am, tafadhali.
How?
Calm down. Just imagine, unaona ako na mimba.
I came down when this lady came into my house. Do you understand?
You see, she's pregnant.
What has he been doing for me?
You can't do this to me.
Ulikuwa unafanya nini wakati ulikuwa huko?
No, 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 no.
Ulikuwa unanifanyia nini kama mama?
I'm really sorry.
Nimekuwa nikikutumia pesa,
Kusikia, sitaki kusikia.
I now have a
nimekuwa nikimtumia pesa, tumekuwa tukisave na yeye pesa.
Hebu songa, enda, enda, enda.
Please, ma'am.
We can't I now have
Ma'am, please.
Leave my children alone.
I have a family.
Bro.
Yes, I have.
Leave my children alone.
Unasikiza bro. Udem tumegrow na huyu for this little time, tumegrow. Unaona I still have a new family.
Leo wana nguvu wana badi watu wanajua kazi inafanya amazing zaidi mazina. Nashukuru sana kwa support yenu maana bila nyese singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu nimefanya jinsi mtamu. By the way, kwa kweli mambo mengi sana yamehappen na sisi tunazidi kufuatilia kiundani tuweze kujua ni vipi vipi mambo yanakuwa, sababu unajua furaha yangu ni kuona kabisa kila kitu kimeenda vizuri na kila kitu kimeenda swadakta kabisa, na bila hivyo mambo inakuwa noma sana. So ndio hivyo binadamu walivyo, la pia Mwenyezi Mungu akiwa pale katikati yetu mambo inakuwa so easy na mambo inakuwa fresh barida. Tuzidi kufuatilia kiundani tuweze kujua ni vipi vipi Mary atasaidika, maana kweli Mary amesikia yale mengi magumu na machungu zaidi ambayo wewe mwenyewe unashangaa haya yote ya wapi. So ukoaje?
Hai, uko poa.
Mama, sasa mbona unaitikia hivyo kusema kweli?
Ongea na sauti vile ambavyo ulikuwa unaongea na sauti ukienda kwa huyo mtu wako wa ushirikina mkiharibu msichana wenyewe.
Sasa wewe nayo ni nani umeingilia wapi? Wewe kwanza ni mzee ama ni kijana?
Mimi naitwa Daktari Namwanga.
Daktari.
Mganga ama mchawi?
Daktari, are you qualified, as in, are you a medical practitioner?
Mimi am a qualified doctor ordained by God. Mimi nimepewa mamlaka na Mwenyezi Mungu na ruhusa na Mwenyezi Mungu na uwezo wa Mwenyezi Mungu kuweza kufanya kazi ambayo naifanya sasa hivi. Na kazi yangu kwenye hii dunia ni kudeal na watu kama nyinyi ambao uko na intentions mbaya na watu.
No. Kidogo kidogo nikuulize. So daktari, uko hapa kwa ajili ya nini haswa?
Bro, you know, hiyo swali ambayo tunauliza, you're not supposed to ask it because unajua mimi nakushangaa sababu hata nashindwa nini, yani wewe tayari hata hujasalimiwa wewe unaanza kurukia maneno.
But ameanza kusema mamangu amefanya nini, ati alienda wapi?
What's
Mamangu alifanya nini na ameenda wapi?
Mwenyewe aeleze. Unaniuliza mimi ndio nilienda ama ni yeye alienda? Si kama anajua kile kitu ambacho mimi najua, lakini yeye aeleze mwenyewe na mdomo yake.
Unajua kitu gani? Ni kitu gani unajua? Unajua kwani mnileta kwa mambo gani hapa na mimi si understand.
Huyu daktari, ati mamangu amefanya nini?
Huyu ni nani? Nasema ni daktari ati wa Mungu sijui nini. Daktari wa pande gani? Sasa wewe ni daktari wa mitishamba ama ni daktari wa Mungu ama ni daktari Mungu anakona.
Utajua kama mimi daktari wa mitishamba kama bado umekaa hapa na unajua mimi sipendi watu, sipendi kuadhibu watu kabisa na
Sasa unajaribu.
Sasa mbona unakuwa mkali?
sipendi kupoteza muda.
Na kwa nini huku kuja kama umekuja kuadhibu?
Mbona unakuwa mkali? Mbona unakuwa mkali kwa mamangu?
Si uadhibu tu.
Hmm?
Mam, kwa nini unifanyie hivyo? Mimi nilikufanyia nini mnanipeleka kwa waganga?
Kitu gani sasa tena? Ati kwa waganga.
Eh.
Sasa huyu ni mganga umetuletea?
What do you mean mamangu amekupeleka kwa mganga?
Wewe ndio mganga, wewe ndio daktari mganga ndio umetuletea.
Bro, what's
Umenipeleka kwa waganga?
Na wewe pia unajifanya hapa, wewe unajifanya hapa mkali na uliwekewa kitu kwa chai ndio inakusumbua akili.
Mimi niliwakosea wapi? Mimi niliwakosea wapi?
Huyu umemtoa wapi?
Daktari, tusikoseane heshima.
Kijana mdogo.
Eh?
Huyu mtu ni nani na umetoa wapi?
Ati nimefanyiwa nini?
Unajua ni vizuri tusikizane na wewe mwenyewe unajua.
My mom is very right. Mamangu ananipenda, hawezi fanya kitu kaa hii. Eh?
What are you talking about?
My mother, she's always been there for me.
Kiini ya hii mambo yote ni nini sasa?
Mamangu hawezi fanya kitu kaa hii.
Mary, kwani umeshakuwa mganga sasa siku hizi unaenda kwa waganga?
Unamaanisha nini?
Mimi unanipelekaje kwa waganga?
Huyu ni nani?
Huyu ni nani?
Huyu ni nani?
Kwa nini mnanifanyia hizo vitu
Okay.
Huyu ni nani?
zenye daktari anasema?
Kila wakati ukikuja hapa unakuja na vituko na sarakasi.
Huyu daktari umemtoa wapi?
Who is this?
Huyu daktari anajulikana kila mahali, anasaidianga kila mtu.
Mbona sisi hatumjui?
Kwa nini mnanifanyia hizo vitu zenye daktari anasema?
Ulimtoa wapi? Umekuwa Marekani kwa muda mrefu.
Sasa
Sasa umemtoa wapi huyu?
Eh?
Si umekuwa ng'ambo?
wait a minute. Wait a minute.
Ulimtoa wapi?
Kwa nini mnifanyie hivyo, mam?
Ray,
Daktari, unasema unajaribu kumaanisha nini?
Mi hiyo ndio swali nauliza. Kwa nini?
Tafadhali, I need to
Unaona huyu
hebu
understand.
msichana, yani tangu ulikuja hapa umekuwa na mambo hivi na mambo vile.
tulieni kidogo.
Sasa umeenda mpaka na huku sijui ni kwa kabila gani, ni umekuwa ni Tanzania ama ni wapi umekuwa?
No. Sikiza mom. Mi sikiza mom, nataka daktari.
Huyu ni nani na umemtoa wapi?
Nataka utuelezee kinagaubaga.
Daktari gani atoe barua? Atoe barua ni daktari gani huyu unatakuja kutuambia daktari?
Unamaanisha nini?
Wewe kijana, hata ungekuwa wewe ndio unafaa kuwa umetulia hapa
Nakwambia kwanza kila kitu na
Unajua unanikosea heshima sana.
nikusaidie. Wewe unafaa nikusaidie, niko hapa kukusaidia.
Inafika aje? Unanisaidiaje? Wewe unanisaidiaje?
Hebu
Ma,
Eh?
ngoja kwanza, hebu ngoja kwanza watuambie mwanzo wa hizi
Wacha kurusha mikono. Wacha kurusha mikono.
Mbona anaongelea mamangu hivyo?
mambo, watuambie nini kitu gani inaendelea hapa juu. Mimi hata sijaelewa.
Ungeisema vizuri kama kuna kitu.
Ni kitu gani?
Okay, haujaelewa, wacha sasa nikwambie.
Sijaelewa sasa. Mweze kuja mrukia watu kama chai ya asubuhi hapa hivi.
Ama wewe ni baadhi ya hao watu mnataka pia hiyo pesa yenye wanaongelea huko. Imefika hapo pia huyu umemleta. Eh? Huyu pia umemleta, unataka
Wacha niulize mama.
Kwani umekuwa mwanamke wa aina gani wewe?
mnawezaje nifanyia hivyo kwanza?
Aje sasa.
Wacha niulize.
Daktari amesema kila kitu yenye mmenifanyia.
Ungesema ulinifanyia hivi, ulinifanyia hivi. Ndio hasa tu understand ni kitu gani.
Mnanipeleka kwa waganga kwa nini?
Uliza,
Nikuulize.
Kuja kutuambia ati
Mnanipeleka kwa
Hebu
daktari,
waganga.
nikuulize.
kwani mimba imekuwa ni
uliza.
Hebu tulia kidogo.
ugonjwa?
Tulia.
Unaleta daktari
Wacha kurusha mdomo.
Hebu uliza.
aya.
Wacha kurusha mdomo.
Nani unaambia wacha kurusha mdomo kijana?
Hebu uliza.
Wewe.
Sikiza mama, tulia kwanza.
Ati daktari anaambia mama wacha kurusha mdomo.
Tulia.
Mdomo gani?
Tulia. Wacha ongee.
Hebu unajua
Wacha ongee.
Huyu mama naye.
Mnawezaje nipeleka kwa mganga?
Eh?
Mnawezaje nipeleka kwa mganga mam?
yani
Mganga kufanya nini?
mpaka
Nani alikupeleka kwa
Yaani tuliwacha tuache
umepata nguvu
mganga?
kuomba Mungu, sasa tunaomba
unaniamkia
Mam,
waganga.
mimi.
unawezaje nifanyia hivyo? Mimi
Daktari, unaona
Ni gani sasa?
nilikukosea wapi?
Nimesema saa hizi mtaanza
tunakoseana heshima.
Nilikukosea wapi?
Tunakoseana heshima.
kusema ni kitu gani mnataka.
Tumefikishana hapa. Eh?
Sasa mtatuletea
Utaumia,
Tumefikishana hapa.
takataka za mambo hapa hivi ati
utaumia.
Eh?
mnakuja
Tumefikishana hapa.
Mwache afanye kile kitu ambacho anaweza fanya.
ati tena ati daktari.
Mimi niko hapa kumsaidia.
Mbona unasema mimi
Mganga gani? Nini? Huyu ndio mganga.
Nipige basi.
Sasa tukupeleka kwa huyu ndio umekuja kutibu sasa.
lakini usiongelea hivyo mamangu.
Na si daktari amesema venye mlinifanyia.
Mbona unaongelea hivyo mamangu?
Daktari gani? Iko wapi barua ya kusema ni
Hebu tulia
Unanikasirisha sana.
daktari?
Naomba
Unanikasirisha sana.
Wewe ni
tutulie tuongee.
Ray.
daktari aina gani? Hebu tuone.
Hebu tulia.
Naomba tuketi.
Mimi nataka useme.
Hebu tuone barua zako.
Ray.
Hebu keti chini mama.
Tafadhali sema.
Unajua kama kuna mtu angekuwa hapa ametulia asaidike ni wewe.
Keti chini Ray.
Mbona
Wewe ndiye hata unafaa utulie nikusaidie. Mama, nikuulize, kwa nini unataka kuharibu maisha ya bibi ya kijana yako?
Anza vitu mwanzo.
unamaanisha nini?
Unaharibu nini ama unasema unamaanisha nini? Unajua mnaongea kitu hata hatuja understand ni kitu gani mnasema.
Tafadhali eleza kinagaubaga.
Hamwezi kuwa mnatukalisha vikao tu zenye hatuelewi ni nini.
Hebu nikuulize.
Ati mnasema ati mnaanza kuharibiwa, sijui ni daktari. Sasa wewe umekuja kumtibu.
Huyo msichana ambaye ulikuwa unazungumza naye, ambaye msichana ambaye uliletea bibi yako, msichana ambaye uliletea kijana yako, huyo msichana mlikuwa mnapiga naye story gani kuhusu huyu msichana?
Msichana gani? Mimi tangu nizaliwe Msichana gani? Mimi ni msichana. Unaona mimi ni msichana wa rika yako?
Unaongelea msichana mgani?
Mimi ni msichana.
Naongelea okay, wewe mama, kwa nini ni nini mlikuwa mnazungumza kufanyia huyu msichana? Nini mmemfanyia?
Tumfanyie nini? Sisi ni mabwana zake, tumfanyie nini?
Huyu ni msichana mgani wanaongelea mama?
Tumfanyie kitu gani?
Mama, huyu ni msichana mgani wanaongelea?
Yaani mnaweza nipeleka kwa mganga?
Mimi sasa nimeongea na wasichana wangapi tangu nizaliwe?
Mam, na venye nimekusaidia.
Naomba nataka uniambie
Nimeongea na wasichana wangapi tangu nizaliwe mimi?
Huyo msichana ambaye umetafutia kijana yako kando na huyu ndiye nazungumzia.
huyu msichana ni nani?
Hakuna kitu mnazungumza naye.
Kwani Liz ni msichana, si ni bibi ya huyu?
Unaongelea Liz bibi yangu.
Hajawahi kuwa msichana, sasa alishatoka kwa usichana, sasa ni bibi yake. Wacha kusema ati maneno ya wasichana. Mimi si msichana.
Unaongelea Liz bibi yangu.
Hata huyu kuna wakati alikuwa msichana, lakini sasa hizi ni mama.
Huyo ndiye naongelea.
Wacha kutuongea habari ya wasichana hapa.
Bibi yangu amefanya nini?
Mimi ni msichana.
Bibi yangu amefanya nini?
Ushawahi kunikuwa na
Mnawezaje nipeleka kwa mganga?
Unajua mama, wewe
mganga gani?
Mnataka kuniua?
ni mtu mzuri.
Liz amefanya nini?
Hebu tulia. Mama, wewe ni mtu mzuri.
Halafu
Ray, wewe ni mtu mzuri samani. Wewe ni mtu mzuri, wewe ni mtu mzuri. Lakini ile advice ambayo mlipata kutoka kwa rafiki ya ule msichana ndiye imekufikisha mpaka sasa hivi huyu amebeba kitu ambacho sio mtoto.
yaani unataka kumaanisha mimi sina akili?
Haujui
Sina akili zangu.
kwamba huyu msichana amebeba jini. Haujui.
Jini huyu
Anakuulizaje mimi sina akili? Unaona mimi sina akili.
Haujui.
Hii kichwa yangu ni maji, imebeba maji ama ni matope?
amesema vizuri sana. Amesema sana
Nimekuuliza.
Yaani mam, mnaweza
vizuri, ako na mimba. Hii si mimba,
Yaani hebu kwanza
nifanyia hivyo?
unamaanisha hii si mimba.
niwaulize, sasa huyu ni daktari, ni pasta ama ni mchawi ama ni mganga ama ni kitu gani?
Sasa saizi hii wakati wote ulikuwa unasema ni mimba. Hii ni nini?
Mnanipeleka kwa mganga?
Hii ni nini?
Ako na uwezo gani ya kutaka kujua ati tulienda sijui
Hizi ni
Hii muda yote na
tulifanya nini?
mimba, hii ni mimba.
huyu anamaanisha nini?
Mnanipeleka, mmeniwekea.
Na sasa kama ni miba,
Daktari anasema nini?
Kwa nini mnaniwekea nini?
Daktari amesema nini?
umekuja sasa kuzalisha ama unataka kufanyia nini?
Kwa nini mnaniwekea jini?
Please,
Kwa nini
Sasa
tafadhali. Hebu
mnaniwekea jini?
uko na ushuhuda gani ati tunakupea
tueleze. Unasema hii si mimba, hii ni?
Kwa nini mnanipeleka kwa mganga mam?
Juu wakati ulikuja kwangu ulikuja kwa
Hii ni mimba.
Sasa Ray, umeanza kuuliza maswali mzuri.
majini. Ulikuja kwa majini.
Hii si ni mimba hii. Wewe si umeshinda ukiniambia ati oh nimekataa mimba. Hii si ni mimba.
Daktari hawezi danganyana.
Anamaanisha nini akisema hii si mimba?
Hebu
Hawezi danganyana juu yeye ni
Daktari hawezi
niulize mama.
Mungu.
Hebu niulize mama.
danganyana.
Yeye ndio Mungu sasa.
Tulia.
Hebu tuwe na utaratibu tafadhali.
Tulia niulize mama.
Mama, shida yako unajua mimi nakuheshimu miaka yako, lakini sasa hiyo mbwembwe mbwembwe mingi ndio mimi huwa sipendi.
Anapiga kelele.
Relax, tuweze kuzungumza kwa utaratibu tuweze kuelewana. Sasa ukianza kupiga kelele hivyo tutasikizana aje? Daktari, eh?
Tafadhali nielezee, umesema vizuri hii si mimba. Hii muda yote tumekuwa na hii mambo yote tunavurutana up and down.
Yaani una support ya mam anipeleke kwa mganga.
Hebu kaa chini kidogo. Nataka nione mama vizuri.
Eh?
Nataka niulize.
Mimi
Hebu kaa
Mkiwa na wewe bibi yako Liz.
nika support. Have I been part of
Lamon. Hebu nipe nafasi kwa
Yes, daktari.
mama yangu hawezi fanya kitu kaa hiyo?
sasa niweze kusimama tu.
Sawa daktari.
Mama, nataka nikuulize swali. Haujui ile kitu ambayo msichana amebeba kabisa.
Sasa nitajuaje mimi ni daktari kama wewe? Nilisomea udaktari wapi? Si daktari ndio wanajua mtu ni nini amebeba. Mimi naweza juaje? Wewe unaweza jua kitu iko ndani ya mtu?
Ati si mimba.
Ama mimi ni Mungu, ama mimi ni sister ya Mungu?
Unamaanisha
Mimi ni nani?
Unajua nimekupa nafasi uweze kuzungumza.
Na sasa
Nimekupa nafasi uweze kuzungumza ili tumalize hii mambo haraka. Mimi niko na kazi mingi za kufanya.
haya tumalize basi. Sasa hebu niambie, mtu anajuagaje? Nitajua ukiniambia mtu anajuangaje ni kitu gani iko ndani ya tumbo ya mtu.
hii mimba.
Mtu anajuangaje?
Wewe unajuangaje ni nini iko ndani?
Nipeleka kwa mganga.
Mimi nikimuona namna hii sinaona tu ako na mimba, lakini mimi siwezi nijua ni ya nani. Nitajuaje ni ya nani?
Very confused. I'm very confused.
Wewe sasa wewe unaweza jua ni ya nani?
I'm very confused.
Ama unaweza jua ni
Mnanipeleka kwa mganga,
Very confused.
kitu gani amebeba wewe?
mam.
I'm very confused.
Mnanipeleka kwa mganga.
Mimi nataka niambiwe nini ni nini na nini si nini, ni nini sielewi.
Hata wewe ile hasira ambayo umeinuka nayo unakuja nayo juu yangu, wewe hujui kile kitu ambacho umefanyiwa.
Mamangu hawezi fanya kitu kayo.
Sasa wewe ni kitu gani unataka katikati ya hii mambo?
Mamangu hawezi fanya kitu kayo. Mamangu amenilea, hiyo muda yote amekuwa na mimi.
Unataka nini? Ama mmekuja kutafuta nini?
Mama
Mama yako ni mtu ambaye ako na tamaa.
Tamaa ya nini?
tamaa.
Tamaa ya niwe na tamaa na mtoto yangu? Ama niwe na tamaa ya nini?
Lakini si hii kazi yote nimekuwa nikifanya, hii investment yote ni ile tu kumrudishia shukrani, amekuwa mamangu kwa hiyo maisha.
Daktari, naomba ueleze kiundani. Mama, naomba unyamaze kuelezea kiundani na hizo vitu ambazo nakuelezea kama ni ukweli wewe usikize. Maana ni vizuri kusikia. Daktari, mueleze vitu zote ambazo amefanya.
Huyu mama wakati ambapo huyu msichana alikuwa Marekani, alikuja akapatana na msichana mwingine ambaye alitafutia kijana yake msichana mwingine. Na sababu ya kuweza kutafutia kijana yake msichana mwingine ni kwamba huyu msichana ni msichana ambaye ako na vision, ako na maono makubwa ya kuweza kufanya investment za kuweza kujijenga, na huyu mama hataki mtu ambaye anaona mambo kama haya, ambaye anajijenga. Ni mtu ambaye hataki kuona uko na akili, anataka mtu ambaye ni mpumbavu ambaye anaweza mtumia vibaya. Ndiposa akatafutia huyu kijana msichana mwingine ambaye naweza sema kidogo si mtu ambaye ako na vision.
Mama, sasa mbona umesimama? Mbona umesimama?
Sasa nataka nisikie ni kitu gani anakota kusema.
Hapana, unaweza keti ukisikiza.
Hizo ni vitu gani?
Usiuketi usikize. Sasa unasimama.
Hizi ni vitu gani unaongea sasa? Hizo mambo zote unatoa wapi?
Sasa nilikuwa bado naeleza.
Unatoaga wapi? Ama unasomeanga wapi? Na sisi tusome tupate kuunderstand, tupate kuelewa, hata sisi tujuange.
Huyo msichana ambaye ulitafutia Ray.
Ni msichana gani unasema? Si ungekuja na huyu msichana.
Huyu mmoja, huyu bibi yangu huyu ndio mnaongelea.
Kama ni kesi unataka tu kesi, mtu anakuanga na ushahidi ya kila mtu.
Acha nikwambie Liz, huyo Liz ambaye ulitafutia Ray.
Lizi si ni bibi yake?
Liz bibi yangu huyu.
Huyo bibi yako.
Tumeishi naye vizuri.
Amefanya nini?
Huyo ambaye mnaishi naye vizuri huyo.
Yaani mmeshikana na Liz mniangamize.
Sasa
Sasa hizo ni vitu gani sasa ulikuja?
Mama,
Hizo ni zako.
sikiza nieleze. Sikiza nieleze.
mnashikana na Liz mniangamize.
Sikiza nieleze. Huyo Liz wakati ambapo ulikutana na yeye, mkaanza kuzungumza, mkazungumza, mkazungumza, sawa. Huyo Liz ako na rafiki yake. Huyo rafiki yake ndiye akakuja na advice. Akamwambia waje kwako mfanye nini? Mtafute mganga ama mwende mfanye vitu za ushirikina, msukumie huyu msichana ili ziweze kumwangamiza.
Do you know what you are talking about, you young man?
Mam,
Do you know what you are talking about?
hii ni vitu gani nasikia?
Huyu mtu nafikiri amekuja na huyu ndio sasa anataka kumchukua kuwe bibi yake. Sasa
Mama, ongea ukweli.
Mbona mnaniharibu
ameanza kuleta
Wacha
akili?
matakataka za vitu hata zenye situelewi.
kudanganyana.
Sasa tumewacha kuongea Mungu, kuabudu Mungu aliye hai.
Ongea ukweli mam.
Sasa unatuambia maneno ya ushirikina.
Mkashirikiana, mkafanya ushirikina mpaka mkasukumia huyu msichana kitu ambaye amebeba sio mimba, na hata wewe unajua vizuri kitu ambacho huyu msichana amebeba sio mimba.
Tukafanya nini? Ninajuaje? Kwani kichwa yangu imebeba vitu za aina gani?
Oh my goodness.
Mnaniwekea jini.
Oh my goodness.
Eh?
Oh my God.
Hizi maneno unaongea sasa uko na uhakika nazo? Ni vitu gani unaongea? Ushirikina ni nini?
Can't believe this. Really?
Mimi nikwambie huyu mama kitu ambacho amebeba sio mimba, na hata unajua vizuri.
Nakuja kutuongelesha vitu hata hatujawahi kusikia kwa maisha yetu.
Unajua mimi sipendi kujirudia na sipendi.
How do we know hautaki kujirudia? Tunajuaje na hatukujui?
I can't believe this.
Na kama unataka huyu
I can't believe this.
Kwa hivyo yani nataka niweze kuuliza hayo mambo yote ambayo nimeeleza,
msichana, si useme unamtaka. Huyu ameshaoa bibi mwingine. Sasa wewe chukua uende uoe, wachana na story mingi.
Mnaniwekea jini mam.
Chukua msichana uende na yeye.
hayo mambo yote ambayo nimeeleza ni ukweli ama ni uongo?
Mam.
Uongo kabisa, uongo.
Really? Like, hii vitu yote imefanyika.
Uongo. Ulitoa wapi? Ulinijua kabla?
Si ulikuwa unasema hizi makaratasi zote za ultrasound za hospitali zilikuwa za nini?
Ulikuwa unanijua? Ushawahi kuniona?
Zilikuwa zinaonyesha kabisa mtoto ana kick, lakini kumbe mamako ndiye alinipeleka kwa mganga.
Alafu akafanya nini? Kwani ulikuwa umetoa mimba ya jini wapi?
Are you sure? Wewe unajuaje? Wewe unajuaje?
Mimba ya jini ulitoa wapi?
Daktari amesema alinipeleka kwa mganga.
Sawa.
Nikakupeleka kwa mganga ende akafanye nini?
Now that amesema.
Ndio nini?
Now that amesema, tutaprove aje?
Manake ndio?
Tutaprove aje?
Daktari hawezi danganya. Daktari hawezi danganya.
Faida ndio? Faida ya kufanya hiyo ndio nini?
Daktari hawezi danganya mam.
Tutaprove aje?
Yaani unataka utuache tu kama umetufanya tu kitu
Tutaprove aje? Tunaprove aje? Mimi
Daktari hawezi danganyana.
bure, utaki tuwe watu tena katika nchi hii.
Mnanipeleka kwa mganga.
Unajua sitaki kuharibu muda.
Mam.
Sasa kuna kitu kingine ama nikusema tu nilienda kwa mganga?
okay.
Kuna kitu kingine?
Daktari.
Mnaniwekea jini.
Unajua
Jini gani?
Daktari.
Ushuhuda yako unayotoa uhakikisho ni nini?
nataka Liz aje hapa Aje hapa wakati huu ili tuweze kupata ukweli wa mambo, na mimi najua jinsi ambavyo nitafanya kazi yangu.
Siamini. Siamini.
I think the better you do it, let her come and
Daktari, mimi na swali.
Nikwambie Mary, wewe usikuwe na shaka, mimi naitwa Daktari Namwanga na mimi nasaidia mtu akiwa na shida yote na akiwa mahali popote.
say whatever. Daktari mganga. Si unasikia daktari mganga.
Mimi siwezi
Nisaidie
Sasa atatuletea mganga anakuja kusema ati sisi ndio tumeenda kwa
amini kila kitu inafanyika hapa.
nisaidie,
waganga.
Mimi nataka
nisaidie. Hapana.
Kwa daktari mganga, usilete uganga kwa nyumba yangu mimi.
ukweli yote, nataka ukweli yote hapa. Nataka ukweli yote ifanyike, ijulikane nini inaendelea hapa.
Usinilete. Imagine anakuja kuniaibisha hapa.
Hmm?
Sasa nikusema nini?
Nini inaendelea hapa?
Mimi vile nakuanga mtu wa kanisa unakuja kuniambia maneno ya mganga.
Wacha Liza akuje basi, wacha Liza akuje basi, endelea kurusha mdomo. Lakini Mary, nimekwambia usikuwe na shaka, mimi natasaidia mtu akiwa na tatizo lolote.
Hii leo lazima ijulikane, leo lazima ijulikane hapa, ijulikane nini inaendelea hapa, tujue ukweli. Na kama unaweza suluhisha hiyo, I'll pay you very handsomely for that. I really need to know what's happening here. Ma'am, mimi ni mambo gani nasikia?
Hata mimi nashangaa.
Sasa umeanza kuongea handsomely paying me na ulikuwa unanishika matai.
Nataka kujua. Nataka kujua.
I'm very confused.
Why are you confused?
Brother, all these things, all this madness from the airport, nini, all these vitu zote
Wacha hata yeye akuje, wacha akuje tukuje tujue.
You are now confused wakati ambapo uko unataka mume wako na okay, do you love your woman?
zimekuwa zikifanyika. I'm not so sure about it. Hii vitu yote inaongelewa hapa, I really need to know.
Wacha ukweli ijulikane.
I need to know. I really need to know.
We need to get to the bottom of
But
Huyu mtu ulitoa
this.
wewe ndio uliniconvince.
wapi?
Lazima, lazima.
Huu ni nani kwanza?
Hmm?
Wacha mamu, wewe utasema ukweli leo.
Unatuambia
Mseme ukweli.
habari ya mganga, sijui habari ya daktari,
Peleke kwa mganga.
Mama, uache kuniita mganga.
ulimtoa wapi? Mlitoana wapi?
Mimi sio waganga ambao unaendanga huko kwao.
Na kwa nini kuenda kwa maganga si wewe ndio mganga? Si umesema unaitwa daktari mganga?
Ulikuja kwangu ndio nikamrushia hiyo kitu ambayo nilimrushia.
Sasa mimi sijui kama unakuanga na mganga kutoka wapi? Kutoka sehemu gani?
Chenye iko, we really need Liz must be here so that tujue ukweli.
Yes.
Hebu na hiyo Rusi akuje.
Mimi siwezi,
So ni ukweli gani unataka kujua Liza akiwa hapa?
Hebu akuje.
I feel like I've been in darkness all this time. Mimi nimekuwa naambiwa mambo ya mimba, nimepitia through a lot of pressure juu ya hii mimba.
Yaani mnanipeleka kwa mganga.
Nataka nijue ukweli leo bro, mi nataka nijue ukweli, like I've been in darkness for all this time.
Mnaniwekea mpaka jini. Hai, hapana.
Hmm? Hivi vitu yote inafanyika under my notice na hata mimi like ma mi ni vitu
Mimi
Si ukae chini bibi yako akuja apeane hizo maneno mnaanza kusema sema hapa juu mimi hata sielewi ni kitu gani mnasema.
gani?
Daktari.
Hebu akuje na aseme mimi sijui, hata si understand, I don't know what you're talking about. I don't know. Don't know.
you don't know what you are talking about.
Not at all.
Sasa utajua ile kitu ambayo unaongelea.
Si nikuja nijue.
Mi naomba Liz, akuje.
Mama, mbona uko na kierere sana jamani? Wewe ndio unafaa utuguide kama mzazi. Eh?
Hmm?
Na sasa nitawagadi kama mnaenda kwa waganga, mimi nitawagadi namna gani? Mimi ni wa mganga. Mnakuja na maneno ya waganga, mnataka niwagadi kwa waganga namna gani? Mimi si mganga.
Mom, is this all true?
I don't know about it.
Mlienda wapi na
Daktari.
Acha tungoje Liza aje. Mimi unajua mimi napendanga kwa ukweli na mambo ambayo yako wazi.
Tulie.
Na napenda uwazi na mambo kazi yangu naifanya kwa haraka, unaelewa. Najua kile kitu cha kufanya.
Kuna barua gani ya hiyo kazi yako umesema daktari?
Okay, so daktari, wacha tusubiri tuone vile inakuwa because unajua pia ni vizuri tuweze kusubiri tuone vile inakuwa. Mama, wacha kelele. Hebu kati hiyo kamera. Mama, huyu mama ananikasirisha sana.